Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amekutana na waagizaji na wasambazaji wakubwa wa mafuta nchini ili kuzungumza nao wakati huu ambapo Tanzania bado ina akiba ya mafuta ya kutosha mpaka Julai 15 mwaka huu. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Tuna mafuta ya kutosha yaliyopo sasa na meli zitakazoshusha mafuta.
Akizungumza baada ya kupata taarifa kuhusu mwenendo wa uingizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam, Bwana Makalla amesema pamoja na changamoto ya vita ya Ukraine na Urusi na bei ya mafuta kupanda katika soko la dunia, bado Tanzania ina akiba ya kutosha ya mafuta ya diesel, petroli, mafuta ya ndege pamoja na mafuta ya taa.
Tanzania ina mafuta ya kutosha pamoja na changamoto za vita huko Ukraine na soko la dunia. Mafuta tulionayo ya sasa na meli zilizopo zikishusha, tuna mafuta mbali mengine ambayo tunaenda kuyanunua huko katika soko la dunia, tuna mafuta ya kutufikisha mpaka Julai 15.
Aidha, Bwana Makalla amewataka waagizaji na wasambazaji wa mafuta nchini kuwa waaminifu kwa kutoficha bidhaa hiyo, ambapo amesisitiza vyombo vya dola vitaendelea kufuatilia kwa ukaribu.
Usionekane wafanyabiashara baadhi wakaficha mafuta. Niliwaagiza wakuu wa wilaya, wameshughulikia hilo na hakuna, na niwapongeze sana. Muendelee na moyo huo.
Mwenyekiti wa Umoja wa Waagizaji Mafuta nchini Orlando Di Costa amesema wataendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha mafuta yanapatikana wakati wote, lakini pia akaeleza changamoto katika maeneo yao.
Kiundwe kikosi kazi cha kuhakikisha ulinzi na usalama wa miundombinu ya mafuta katika bandari ya Dar es Salaam, na tulipendekeza kwamba ikiwezekana kuwe na wawakilishi kutoka pande zote za WADA.
Kwa hiyo tunaomba sana, miundombinu ni ya kwenu, mnafanyia nyie biashara pamoja na wenzetu wa bandari mnashirikiana, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba hii miundombinu mnaifuatilia kila mara. Najua kuna walinzi wengine wamewekwa katika hayo maeneo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.